Ni baada ya Rais Ruto kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri kwa kumfuta kazi aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi na kujaza pengo hilo kwa kumteua mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku, huku akimhamishia Aden Duale hadi Wizara ya Afya, naye aliyekuwa waziri wa afya Deborah Mlongo kuchukua usukani wa Wizara ya Mazingira kama ilivyosambazwa kupitia notisi ya gazeti la serikali. Sasa mitandaoni ya kijamii kunawaka moto mkali wa kisiasa na wateuliwa kubaki nyuma kutoa jumbe zao kwa Rais Ruto. Hujambo mtazamaji, karibu kwenye meza yetu ya ripoti. Kituo ni NEMU Media, nambari 2 nyuma ya kuna, kwa masuala ibuka na yanayojiri uwanjani mwa siasa. Aden Duale kuhamishiwa hadi Wizara ya Afya kumeibua mjadala mkali miongoni mwa Wakenya, ikizingatiwa kwa kipindi cha miaka 2 unusu ameweza kutumikia mawizara tatu ikiwemo Wizara ya Ulinzi na Wizara ya Mazingira. Wakenya wengi kupitia chapisho kwenye mitandao ya kijamii wamepinga hatua hii ya rais kwa kufananisha tukio hii kama chukizo kwa Wakenya na kama kielelezo cha asiye na uwezo. Kupitia chapisho la gazeti ya siku ya leo ya The Standard limesema, "The president tapped Aden Duale, a man not known for exemplary delivery in the docket he has previously held, for the cartel-ridden health docket, an appointment that raises more questions than answers." Ni madai ya kwamba kumteua Aden Duale kwenye hati ya afya ambayo huhusishwa na wakiritiba ukipenda cartel, ili hali kwa mawizara ambayo ametumikia awali haijajulikana kwa mfano mzuri. Hivyo basi huenda Rais Ruto anatanguliza uaminifu kuliko sifa mzuri za utendakazi. Kupitia chapisho rasmi kwenye Twitter, Aden Duale amshukuru rais kwa kusema, "The prosperity of a nation depend on the health of its people. I'm deeply grateful to His Excellency President William Ruto for his trust and confidence in appointing me to lead the Ministry of Health." Justin Muturi kwa wakati wa chapisho hili hajaweza kutoa maoni yoyote kuhusiana na kufutwa kazi kwake, ila kulikuwa na kila dalili ya kwamba alikuwa tayari kupigwa kalamu kama ilivyonukuliwa na runinga moja mnamo tarehe 12 mwezi Machi na kusema, "If I'm fired for speaking against abduction and extrajudicial killing which are unconstitutional, then so be it." Deborah Mlongo pia hajaweza kumjibu rais kuhusiana na badiliko hili, huku Geoffrey Ruku akikubali uteuzi wake kama waziri wa huduma kwa umma, hata ingawa anadai hakujulishwa rasmi, ila alijulishwa na marafiki kupitia mitandao ya kijamii. Hii ikiibua maswali ya kuona kwamba rais anafaa kumjulisha mteuliwa kabla ya kumtangaza rasmi. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na mabadiliko ya kila wakati anayofanya rais? Ni kwa sifa mzuri, ni kwa kutowajibika, ama ni kwa kutunza uaminifu? Nijuze maoni yako kwenye comment section, kisha kumbuke kubonyeza subscribe button. Hapa ni NEMU Media.